Ili sadaka yangu na yenu impendeze Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, Mtakatifu Yosefu alimtumikia kama pendo mwana wako aliyezaliwa na Bikira Maria. Tunakuomba utuwezeshe sisi kutolea sadaka altareni pako kwa moyo safi kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafana ni haki, yatupasa na kuleta wokovu. Tukushukuru siku zote na popote, E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na wa milele. Na katika sikukuu ya Yosefu Mtakatifu tukushangilie kwa nyimbo bora, tukusifu na tukutukuze. Yeye aliye mtu wa haki alimjalia awe mchumba wake, ulimjalia awe mchumba wake Bikira Maria mzazi wa Mungu. Yeye mtumishi mwaminifu na mtaratibu amewekwa nawe juu ya jamaa yako, ili kama baba amlinde mwana wako wa pekee aliyepata mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu, ndiye Yesu Kristu Bwana wetu. Na kwa ajili yake malaika wanasifu utukufu wako, wakazi wote wa mbingu wanakutukuza. Twakuomba ukubali sauti zetu na zao ziungane kwa kukushangilia tukisema: Ndiwe mtakatifu kweli na asiye utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye siku ile alipotolewa aikubali mateso yake, alitwaa mkate, Akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Ndiyo maana tukikumbuka kufa na kufufuka kwake mwana wako, tunakutolea e Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja.
Uikumbuke Bwana eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo, pamoja na Papa wetu Francisco na askofu wetu Willy na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia eklezia. Wakumbuke pia ndugu zetu na dada zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote. Tunakutolea roho ya Mama Irene ambaye sahi anazikwa pale Rutshuru. Wapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote upate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kukusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwana wako.
Kwa ajili yake pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa, sifa na heshima yote milele milele. Amen. Sifa, sifa na heshima yote milele milele. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, Mapenzi yako duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kuingia katika vishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu, utupatie amani katika nchi yetu na katika jimbo hizi mbili zinazokuwa chini ya utawala wa maskari, jimbo ya Ituri na jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristu Yesu Mwokozi wetu. Mchana huu wa leo na wachia amani na wapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu, lakini imani ya eklezia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Ndiye Yesu Kristu, ndiye mwana-kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kwa karamu hii ya Bwana. Mwili na damu ya Kristu itulinde kwa uzima wa milele.
Bwana, umetulisha karamu ya altare hii na furahiwa na sikukuu ya Yosefu Mtakatifu. Tunakuomba utulinde kila siku na kutunza ndani mwetu vipaji vya wema wako.
Mheshimiwa mapadri na kwa namna pekee mapadri wapya waliopewa upadri leo, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa mabikira, mafrera, Mheshimiwa conseiller spécial waliwali wa jimbo Bwana David Kamua, waheshimiwa wazazi na ndugu za mapadri wetu wapya, ndugu wa Kristo, vijana wapenzi, nanyi wote watu wenye moyo mwema, hamjambo tena. Kama vile nimesema mwanzo wa ibada ya misa na katika hotuba yangu, leo ni siku ya furaha, furaha ya pekee ya kuweza kupata zawadi kubwa ya Mungu kupitia watumishi wake wapya wenye anatupatia mapadri 10, 7 wa nchi ama wa diosezi yetu na watatu watawa wa Karacholini. Napenda tu kwa wakati huu kuambia shukrani yangu. Kwanza kumshukuru Mungu, kwani yeye anatupatia mapadri, anachagua katika vijana wetu wale watakaoweza kutumikia eklesia yake. Ni yeye anajua moyo wao na anapenda waweze kuwa mapadri kadiri ya mapenzi. Shukuru Mungu kwa siku ya leo, na pia napenda kushukuru kwa namna pekee kwa ajili ya jamaa zetu ambamo mnatoka mapadri, kunatoka watawa, jamaa zetu ambamo tunajifunza kumjua Mungu. Watoto vijana wanajifunza kumjua Mungu, wanapata huba ya kuweza kumtumikia. Mwenyezi Mungu azidi kuendelea kuwabariki wazazi wetu, kubariki majamaa zetu kwa ajili ya wito unaotoka humo. Napenda pia kuna pekee kuwashukuru mapadri wanaoshughulika na ulezi wa vijana wetu wa seminariste katika manyumba mbalimbali ya kuwalea vijana na kuwafundisha vya lazima kwa kazi ya upadri. Napenda kusema hapa mapadri wa recteur wote wanaokuwa hapa waweze kupewa shukrani yetu, wa formateur wote wanaokuwa hapa waweze kupewa shukrani yetu kwa kazi kubwa mnaotimiza kwa ajili ya eklesia ya Mungu. Napenda pia kushukuru kwa namna pekee Padri Jacques Letakamba, kwani yeye amewapatia mafundisho ya mwisho, mafundisho ya kiroho katika mafungo ya roho kwa mapadri wale wa saba wa diocese pale katika shirika nyumba ya watawa ya Keshero. Padri, tunakushukuru sana kwa ajili ya kazi hiyo. Napenda pia kushukuru mapadri wote wenye walipokea ndani ya mashirika lao zao mapadri wa leo walipokuwa mashemasi kwa ajili ya mazoezi yao ama vile stage. Mapadri wa Walikale, Bobandana, Karambi, Rutshuru na Jomba na Katwe, ndio, asante sana. Na Birambizo, asante wote. Napenda kuwashukuru sana kwa kazi mlifanya kwa kuweza kuwasaidia ndugu zetu wafikie katika utamu huu wa kupenda kujitolea kwa Mungu kwa kuwa mapadri wetu wa siku ya leo. Napenda pia basi kwa ndugu wapenzi kuwashukuru ninyi wote, mapadri wote, mabikira, mafrera mlikuja kwa siku ya leo, wakubwa wa serikali, kila mmoja kadiri ya daraja yake, ninyi wote wa Kristo kwa ajili ya ujio wenu kuhudhuria ibada hii ya Eukaristia ambamo tunapokea zawadi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Nitamalizia tu nikiwapasha mahali kwenye vijana hawa wataenda kutumikia. Ni kubwa tulikuwa nayo ya ujio wa Papa, mmeweza kusikia katika kibarua kilichosomwa hapa na Padri Katibu Abe Christian Kisonia. Nitawapatia tu mahali kwenye mapadri wa nchi wataenda juu mingi na watuma. Wale wengine wa Karacholini wataniua razi. Natumainia kama baba msimamizi wao atawaambia wakati gani ya kufaa kwenye wataenda ku kazi yao ya kitume. Padri Bahati Shamakuba Valentin anatumwa ku parokia ya Mater Dei Masisi. Asimame wamuone. Padri kuja hapo anasema Wakristo wakuone, labda Wakristo Masisi wako hapa wakuone waelekee. Asante sana. Merci. Unaweza urudi pa nafasi yako. Abe Birali Tegemea Faustin, unaweza kuja hapo mbele. Wewe unatumwa kuparokia ya Maria Malkia wa Lourdes Jomba. Asante, unaweza kurudi kwa nafasi. Padre Abe Kabuya Wabo Justin, upite hapo mbele. Wewe uko prefet wa masomo, prefet wa Institut Loa pale Walikale, basi utarudia Walikale kuweza kuendelea na kazi yako. Abe Maene Baruti Dieudonné, wewe uko mfundi wa nyimbo, utaenda kutia ufundi wa nyimbo pale kuparokia ya Maria Malkia wa Matumaini Paturunga. Ni parokia mpya inahitaji watu wajue kumwimbia Mungu. Asante sana. Abe Mugisha Ndazigaruye Jean-Marie Vianney, wewe unatumwa ku parokia ya Kristu Mfalme pa Matanda. Abe Mushesha Mafumo Emile, pita hapo mbele.
Unatumwa kuparokia ya Mtakatifu Paulo Pakarambi. Na Abe Muisa Kalendi Patrick, wewe unatumwa kuparokia ya Maria Malkia wa Rosario Parugari. Ndugu wapenzi, mjambo. Mnajua kama mapadri wetu wapya walikuwa wanne, walikuwa wakenda katika stage yao, moja angali katika hali ya magonjwa na moja tuliweza kumwomba angoje tena kidogo. Yeye ni Shemasi Kubiswa Saro Bernardin. Shemasi, unaweza kuja pia hapa Wakristo wakuone. Ni Shemasi Kubiswa Saro Bernardin, alikuwa kustage pale Masisi, sasa ataendelea stage yake hapa kuparokia ya Saint Joseph Cathedral hapa kwenu. Merci Diacre. Ni hiyo ndugu wapenzi, nilipenda kuelezea kwa ajili ya siku ya leo. Nawashukuru tena sana kwa jinsi mlikuja. Mlisikia kama tu katika matayarisho ya kupokea Papa wa Roma. Kazi imeisha kuanza kupitia makamisheni yote ya kazi. Nitawaomba tu vile mlisikia katika kibarua wa Kristo wapenzi, tusali kwa ajili ya ujio wa Papa, na kila mmoja wetu awe tayari kuweza kujitoa, kujitolea wakati tunakuja kumuomba kazi fulani au kazi fulani sababu ya kumpokea Papa wa Roma. Bwana we nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani ya Kristo.
Bonne fête à tous et à toutes.
Merci.
Nous avons vu Gilbert Kabeko, nous avons vu akina Baba Askofu anaingia ndani ya chumba hiki Rachulini tatu, anastahili kabisa kushukuriwa kwa siku ya leo, sababu kinywaji kimetayarishiwa. Basi tunangoja kupokea sala toka kwake mchungaji wetu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karamu yako Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mlo mwema.
Waalikwa wapenzi, tunaendelea kusema asante kwa ujio wenu, na sasa buffet iko tayari, tunaenda kutakia hivi lugha ya kwetu. Asante sana kwa yule ambaye anaenda kutakia bon appetit kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kinande. Iko hapo. Asante sana padri. Wewe ni padri nani?
Padri Leonard Kasereka Bayu.
Padri Leonard Kasereka. Bon appetit kwa lugha ya Kinande.
Musihirawe.
Unaweza kujibia tena?
Musihirawe.
Na sisi tunajibia namna gani?
Inga.
Inga. Asante sana kwa lugha ya Kinande. DJ, merci beaucoup. Tunaenda kutakiana bon appetit. Tunajibu ego. Merci beaucoup DJ.
DJ, tunaenda kutakiana bon appétit mkihunde. Kwa lugha ya Kihunde tunaweza kuambiana bon appétit namna gani? Yule ambaye tayari nimekwisha kumtazama. Bon appétit kwa lugha ya Kihunde. Amjambo dada.
Jambo sana.
Kwa Kihunde bon appétit
Anasemaka mulokelwe.
mulokerwe, na sisi tunajibu naki.
Naki.
Merci DJ. Asante sana baba. Unaitwa nani?
Naitwa Crispin
Wa parokia gani?
Bienheureux Amarite.
Bon appétit kwa mashi.
Bon appétit kwa mashi banasema bimuolere.
Bimuolere, na sisi tunajibu Boko.
Koko.
DJ, merci beaucoup. Hajakuwa tayari kwa lugha ya Kinyanga. Kwa lugha ya Kinyanga tutasema bon appétit namna gani? Yule ambaye anajua lugha niko wapi? Anatanda ataweza kufika. DJ pour la musique. Ya katekezi na liturujia a Padri Benjamin Turubo, a Padri Celestin, bon appétit.